Musonda kapania, mtamsahau Mayele. Mshambuliaji anayetazamwa na mashabiki wengi wa Yanga, Mzambia Kennedy Musonda ameibuka na kutamka kuwa atahakikisha anapambana na kuwapa furaha mashabiki wa timu hiyo, huku akiamini ndiye anayetazamwa yeye kwa sasa. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini uliochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao ulimalizika kwa Yanga kushinda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Musonda. Yanga hivi sasa macho yao yapo kwa Musonda, wakiamini ndiye atakayekuwa mbadala wa Mayele ambaye ameuzwa Pyramids FC ya nchini Misri kwa dau linalotajwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 2 sambamba na mshahara wa milioni 80 kwa mwezi. Akizungumza na Champion, Musonda amesema ana kazi ngumu ya kufanya akiwa Yanga katika msimu ujao, kwani kila shabiki ataweka matumaini kwake ya kupata ushindi baada ya Mayele kuondoka. Musonda amesema kuwa hilo lilithibitika hivi karibuni wakati walipocheza dhidi ya Kaizer Chiefs, ni baada ya mashabiki wote kumwangalia yeye kama ndiye mkombozi kwa sasa. Akashukuru baada ya kuanza vyema kwa kufunga bao la ushindi. Aliongeza kuwa kitendo hicho cha kutazamwa yeye pekee na mashabiki kitamuongezea hali ya kujiamini na kupambana uwanjani na kufanikisha malengo yake aliyojiwekea katika msimu ujao. Na nukuu maneno yake: "Nina kazi ngumu ya kufanya katika msimu ujao. Ni baada ya kila shabiki matumaini yake kuwa kwangu ya kupata matokeo mazuri ya ushindi baada ya Mayele kutajwa kuwa anaondoka Yanga. Uongozi ndio na nafasi kubwa ya kuthibitisha kuondoka kwa Mayele, mimi sifahamu, ila kwa upande wangu nina mtihani mkubwa na hivi karibuni nilikuwa nafahamu natazamwa zaidi na hili limekaa kichwani na nitapambana kuwapa raha mashabiki wa Yanga. Katika eneo la ushambuliaji ndiyo siri kubwa ya ushindi. Nimefurahi nimepata nafasi ya kufunga, japo sio mabao mengi, lakini hilo moja limenipa nguvu na imani kuwa inawezekana na nitatakiwa kuwa imara zaidi kwa sababu natazamwa na wengi, amesema Musonda. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.